Neno uvumilivu. Amen.
Amina.
Wangapi wanajua uvumilivu? Unajua kuvumilia? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kuvumilia. Nafikiri wengine hapa labda watakuwa msibani hapo, kwa jirani kuna msiba hapo. Kuna mzee Kakila amefariki hapo juu. Kwa hiyo nafikiri watakuwa labda wameelekea kanisani. Anaaga leo anakwenda kulala kwa mdogo wake, kesho asafishe kwenda Tabora. Hapo tu jirani hapo juu. Bwana atusaidie. Mimi nilikuwepo asubuhi mpaka saa 5, nikaondoka nikaenda mjini.
Yeah.
Ngapi wamefika nane nane? Hujaenda. Lakini mipango yako sio lazima uende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Neno uvumilivu tupata katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Amen.
Amina.
Juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
Sheria.
Sasa tunaangalia uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Amen. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni ustahimilivu. Unastahimili jambo la aina fulani, kitu cha aina fulani, ndio inaitwa uvumilivu, ustahimilivu.
Uvumilivu.
Alafu la pili ni saburi au subira. Saburi, unakuwa na subira hata kupata jambo baya unakuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu namba 3 ni kustahimili machungu, ustahimilivu wa machungu. Kwa mambo mengi unastahimili, unavumilia. Sema amen.
Amen.
Takwenda sana kujikita. Nimesema kumbuka, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa mambo mbalimbali kwa kushindwa kuwa wavumilivu. Watu wameshindwa mambo yao mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu. Kama mtu anafanya biashara, saa nyingine biashara inakuwa sio nzuri, unaona uiame hiyo biashara ukafanya biashara nyingine, labda ungevumilia. Amen, haleluya.
Amina. Amen.
Labda ungevumilia ile biashara ingeweza kipindi fulani. Si unafungua biashara alafu upate wateja, unaamua kuacha. Usiache, unatakiwa ufanye nini?
Akaleti.
Uvumilie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wameshindwa mambo yao mengi kwa sababu ya kutokuvumilia.
Kaleti hapa.
Kivumilia. Bwana Yesu alipigwa, Bwana Yesu alitukanwa, Bwana Yesu alivalishwa kofia za miba, alichomwa mikuki, alipigiliwa misumari, alivumilia ili atimize lile lengo ambalo Mungu amemtuma alifanye kwetu. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu pia kama watu tuliokoka, uvumilivu kwetu ni muhimu. Amen.
Amen.
Yaani, nilikuwa nataka kumuuliza wewe umewahi kumbe. Nataka kumuuliza mtoto mbona simuoni, kumbe alikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu. Wangapi ni wavumilivu? Amen. Usipokuwa mvumilivu unaweza ukaharibu. Hata usipoharibu unaweza kujitengenezea mazingira ya kuharibu maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Lazima uwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata sisi watumishi wa Mungu ni wavumilivu sana kuliko kitu kingine. Amen.
Amen.
Unaweza ukatukanwa, unaweza ukadharauliwa. Sio lazima mtu akwambie mimi nakudharau. Matendo yataonyesha kwamba huyu Kudharau, lakini wanavumilia. Viongozi wa aina zozote wanavumilia.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hata kwenye familia unavumilia, kuna mambo unayavumilia, unaacha, lakini ukifanya haraka unaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nilikuwa na muumini mmoja kule Ng'aya. Siku moja alikuwa anahitaji kufanya jambo fulani. Nikamwambia hili usiende nalo kwa haraka, litakuumiza. Ila kwa sababu sio alikuwa amedhamiria, akakurupuka. Sema kukurupuka.
Kurupuka.
Akakurupuka, akaenda akalifanya hilo jambo. Alipolifanya madhara yake yalikuwa ni makubwa. Lakini kama angesikiliza, akanivumilia na yeye akajivumilia, yale madhara yasingempata. Kwa hiyo ni vizuri sana tuvumilie kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kanisa.
Amina.
Amen.
Amen.
Usipovumilia huwezi kupata jambo lolote zuri. Amen.
Amina.
Hata ukionewa ukasikia mambo fulani ukawa na nini, wewe vumilia. Mvumilivu yoyote kule duniani tunasema mvumilivu hula,
Bibu.
lakini sisi kwetu tunasema mvumilivu ni mojawapo ya tunda la Roho. Kuna mambo ya shetani na mambo ya Mungu. Ukiangalia pale Wagalatia utaona ya shetani ni yapi na ya Mungu ni yapi. Tena amesema katika mambo haya ya uvumilivu, kiasi, upole, uaminifu hayana nini? Sheria. Ni kitu kinachotoka. Usipokuwa mvumilivu, nimekwambia utahatarisha aidha biashara yako, maisha yako ya kiroho na ya kimwili.
Amina.
Unafanya biashara, wateja hawaji, wewe vumilia tu, endelea kuwavumilia. Endelea kuvumilia tu. Kwani Mungu sisi anatuvumilia? Kwani anatupa adhabu kila siku? Tunafanya mengi, tunapitiliza kuliko alivyotuagiza, lakini anatuvumilia aone kama tutafanya nini. Nisikia mhubiri mmoja akasema, mimi naomba Yesu asije sasa hivi, kwa sababu kama atakuja sasa hivi atatoa watu wachache. Naye alikuwa maono yake. Lakini ninachoongelea hapa kwamba tumesema uvumilivu ni subira au subiri, pia ni ustahimilivu kwa machungu. Unaweza ukakutana mambo magumu sana, ukakutana yani shutuma nyingi, lakini wewe vumilia. Na ukitaka ujue, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba wewe watu wanaweza wasikuseme, si ndio?
Amina.
Watu wanaweza wasikufuate. Siku moja chomoza uwe kiongozi. Watu watakusema na yale ambayo huna. Wewe si unaonaga hata marais wanapotawala, hata wabunge, si wanawachafuaga. Huyu mbunge aliwahi kuiba, huyu rais hamna, alifanya. Lakini akiwa mvumilivu lazima ale matunda. Mimi najikita kwenye kuvumilia. Wana kanisa wa Pentecost watakiwa waishi tunda hili la kuvumilia. Wasifanye haraka, wavumilie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Wavumilie kwa sababu maamuzi yako sio ya huyo, maamuzi yangu sio ya huyo. Ni kila mmoja kulingana na Bwana alivyofanya nini, alivyomuita. Kwa hiyo ukivumilia sana katika dhiki, wangapi wamepitia kwenye dhiki na ukajua kwamba kweli unateseka, lakini Mungu anaenda na kutoa kwa sababu umevumilia. Ukutaka kuwa hivi. Hao watu mnaowaona hao maskini hawana mapato, so, hawataki kuwa hivyo, wanakazana, wanajitahidi. Lakini swala la muhimu sana, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kanisani, ni kuvumilia. Ukivumilia, narudia tena, nimesema kumbuka, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa mambo mbalimbali na kushindwa kuwa wavumilivu. Mambo mbalimbali watu unasikia nalipuka. Saa nyingine unaweza kujikuta unatukana mtu au unamwandikia mtu message mbaya, lakini ungevumilia ukajua yeye yapo kwamba mbona Mungu mimi ananivumilia. Juzi nimetukana, juzi nimeiba, juzi nimefanya hili, lakini Mungu mbona ananivumilia? Na ukavumilia yale yanayokupata, itakuwa ni raha sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pia nimesema kumbuka kuwa uvumilivu ni mojawapo ya tunda la nini? La Roho. Tuna tunda la Roho hapa mambo kama 9. Hayo yote yako katika uvumilivu, yako katika upole, yako katika kiasi, yako katika nini? Uvumilivu pia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Tunaposema tunavumilia, maana yake tunastahimilivu mambo yote yanayotupata. Unaweza kujikuta kama sio mvumilivu ukachukua hatua mbaya ambayo baadaye itakuathiri, lakini ukivumilia ukaangalia mambo haya, Mungu wa mbinguni lazima akubariki, na lazima watu watajua kwamba huyu ni mvumilivu. Tulikuwa na kiongozi wetu, watu wengi walimuita majina mengi. Usifikiri wewe kama hakufuati, kuna majina wanakuita watu. Wapo wanakuita. Wewe utasema mimi naitwa Mama Mwile, kumbe sio Mama Mwile. Kuna jina unalo lingine unalokuita watu lakini hujui. Mimi ni Margaret, kumbe wewe sio Margaret. Kuna mwingine anakufananisha na Kenge. Sasa usipovumilia utapata shida. Na ndio maana Mungu anatuagiza katika mambo yake matakatifu, anasema hivi, msifanye uongo wala msifanye mambo yasiyowapasa, kwa sababu uongo ni wa nani? Wa shetani, na ndiye baba wa huo, si ndio? Kwa hiyo watu wa Mungu wakivumilia wakayafanya, hata kule kazini uwe mvumilivu, si ndio?
Amen.
Uwe mvumilivu popote pale, kwenye mtaa kuwa mvumilivu, kwenye nzengo kuwa mvumilivu, kwa wazazi wako kuwa mvumilivu, kwa mume wako kuwa mvumilivu, kwa mke wako kuwa mvumilivu. Unajua ni kwa nini vitu sana walokole wanashindwa vitu vingi sana? Kwa sababu wao wana elimu hii, walio wengi wana elimu ya Mungu, hawana elimu ya mambo ya dunia. Hilo ndio linawakosti watu wengi sana kujikuta alikuwa kiroho sana, ni mvumilivu lakini sio mwaminifu. Ni mwaminifu hana kiasi, ana kiasi lakini sio Si hapo hapo tumesoma jamani, upole. Amen.
Amina.
Upole sio utakatifu, si mnajua? Upole sio utakatifu. Kuna vibaka ni wapole mno, kuna wavuta bangi ni wapole mno. Haujawahi kuona mtu kwenye zengo akitoka huko ni hatari, lakini ni mpole tu, ameshindwa kuona Kristo. Wakati nakuja hapa nilikutana na mama mmoja hapa anatoka Msumari, anambia mchungaji, muendelee kuhubiri, muendelee kuhubiri. Nikamwambia tunahubiri. Sasa mtu hawezi kulazimisha yale mafundisho tunayowafundisha ayakamate yeye mpaka ajue faida kwa nini nafundishwa hivi. Unajua hata walioko makanisani kuna mambo mengine hawajui faida ya mambo ya Mungu, kwamba hivi nalazimishwa kuomba mimi kuna nini? Hivi mimi nalazimishwa kutoa kuna nini? Hivi mimi nalazimishwa kuhudhuria ibada kuna nini? Wengi hawajui. Anajua mimi nahudhuria ibada, naimba, naenda. Lakini ni muhimu sana watu hawa wakawa wavumilivu katika mafundisho. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukawa mvumilivu katika maelekezo. Paulo, Mtume Paulo anamwambia Timotheo, hubiri neno, fundisha, karipia, onya kwa uvumilivu. Amen. Au watu wa Mungu tungejua kwamba kuna mambo hayo ya kuonywa, kufundishwa, kuelekezwa, kung'oa na kupanda upya, wala huwezi kuwa na shida. Utaona mambo yako yanafumuka, utaona mambo yako yanaenda, utamuona Kristo, kwa sababu Mungu alishaagiza, hawezi kubadilisha. Sheria zinabadilisha, unakaa wabunge wanabadilisha sheria, lakini hatuna nafasi ya mtu kukaa jopo la mawaziri, si jopo la madaktari wakasema hiki kifungu Yesu alikosea tunakibadilisha. Hawana uwezo huo. Tunaweza kubadilisha katiba. Na ndio maana watu wanavumilia kila ifanye katiba, lakini viongozi wanavumilia. Hawaendi haraka, maana wanajua madhara ya haraka haraka huwa ni mabaya sana. Maamuzi ya haraka ni mabaya sana. Ukizuiliwa jambo usilifanye. Usichukue uamuzi wa haraka. Wewe nenda taratibu, utaona maamuzi mazuri. Msomaji, nisomee kitabu cha Mithali 25:15.
25:15.
25:15. Mithali
3 15.
25:15 Biblia inasema kwa uvumilivu mwingi mkuu, nitarudia, kwa uvumilivu mwingi mkuu usadikishwa na ulimi laini huvunja mfupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uvumilivu mwingi husadikishwa. Na nani laini uvunja?
Na ulimi laini uvunja mfupa.
Ulimi laini uvunja Lakini imetangulia nini pale?
Mfupa. Uvumilivu.
Mtu mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja katika leadership au uongozi wa kiroho. Watu wa Mungu walio wengi wanakwama hapa. Amen. Wanakwama hapa. Wewe sio kila anayekuuliza jambo au unayeshindana naye umjibu. Kuna mambo mengine ya kunyamaza usijibu. Kwa sababu majibu mengi na maneno mengi huamsha nini? Sio lazima ujibu. Kwani ulimwona Yesu alijibu pale wakati anamuuliza Pilato, alisema wewe wajua. Basi akamaliza, akuendelea na maneno mengi, kwa sababu ukiendelea na maneno mengi unachochea ugomvi. Na ukishachochea ugomvi, shetani ameshaingia katikati. Shetani akiingia katikati, Mungu anahama pale. Mnabaki mnakwaruzana nyinyi wawili, watatu, wanne. Mimi ningekuwa hivi tena, mimi kama mimi huyu mtu ningempiga vibaya sana. Lakini unasemaje katika mambo ya maadili ya kimungu? Huyu mtu mimi sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu. Unaweza ukawa unazungumza maneno haya kwenye kadamnasi au wewe mwenyewe binafsi, lakini limtokalo mtu ndio limtialo. Maana yake kama mtu akikutukana wewe huna unajisi wowote, ila yakikutoka maneno kumjibu tayari unakuwa najisi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, na sio kila mmoja anayekuuliza umjibu. Si mnanielewa?
Amen.
Uwe mvumilivu. Halo.
Nina.
Uvumilivu unatakiwa kwa mtu aliyeokoka. Amesema ulimi unaweza kufanya wewe uwe mvumilivu kama utaustahi ulimi wako na kupeleka vizuri. Lingine, soma Yeremia 15:15. Yeremia 15:15. 15:15.
Nitasoma. E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipie kiasi juu yao wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu.
Haleluya.
Amen.
Anasema yeye Bwana, uniondolee wale washtaki wangu, uniondolee wale maadui wangu. Ninajua kwa uvumilivu wangu ni yale mashutumu ya wale watu. Hivi wangapi uliwahi kusingiziwa jambo? Uliwahi kusingiziwa jambo, ukasingiziwa jambo kabisa na ukaona limekuuma mno, unajitahidi sijui nirudishe, sijui nimfanyeje, lakini ukavumilia. Haleluya. Napenda usikie, ulielewe neno hili. Mtu mmoja anaweza kushutumiwa kuliko watu wengi. Narudia tena, mtu huyu anaweza kapata shutumu akalaumiwa kuliko watu wengi.
Moja.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Sasa tunaona tuna marais, tuna viongozi. Watu wote walio wengi wanamsota kiongozi huyu. Au huyu hapa bei, maji, umeme, lakini anasotwa huyu.
Moja.
Ndivyo ilivyo na katika watu wa Mungu, anayesotwa huwa ni mchungaji. Sijui mnaelewa hilo. Hata wewe unaweza kulaumu humu ndani. Sasa mchungaji amefanya nini hapo? Haleluya.
Amina.
Au saa nyingine unasema hapa mimi mchungaji amenikosea sana, lakini utasema kwa watu. Sasa nakwambia uwe mvumilivu katika mambo yote. Mpaka unaingia kaburini lazima uwe mvumilivu. Kuna mambo mengine yanakuja ghafla, huwezi kujua. Nani aliwahi kupata ajali? Hata ya baiskeli, hata ya mende, au ya nyoka, au ya gari. Uliwahi kupata ajali? Nyosha mkono nikwambie kitu. Hivi siku hiyo unapata ajali, unafikiri watu walisema pole sana? Watu wanasema pole kwa unafiki. Angepita hivi, si angesubiri gari ikapita kwanza ndiye akakatisha. Amen.
Amina.
Wanajua kupanga sana. Hapa tena kama huyu mgonjwa angepelekwa pale KKT alikuwa hafi. Siku ile kwenye msiba watu wanasemaje? Huyu mama asubuhi ile Asingekwenda ile asubuhi kumtazama mgonjwa. Sema wagonjwa watazama asubuhi na jioni. Kama ilikuwa mipango siku yake lazima angekutana na ile. Lakini watu wanalaumu. Hujawahi kuona watu wanakulaumu wewe? Usingejenga nyumba hii, ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Lakini vumilia. Uvumilivu ndio utakufanya wewe upasue huko mnakoishi. Sema amen.
Amina.
Kwani hamlaumiwi?
Nyo.
Usije ukafikiri wewe ni malaika. Nataka nikwambie, wewe sio hata malaika wanalaumiwa.
Aika.
Lakini malaika ni wavumilivu kwetu.
Amina.
Majirani wanakulaumu, ndugu wanakulaumu, nani wanakulaumu? Vumilia wala usijibu.
Amina.
Umesikia? Hebu rudia hicho kipengele usikie Mungu anavyosema, ili kutie moyo hiyo. Anasemaje?
E Bwana, unajua wewe, unikumbuke,
Wewe Bwana, unajua wewe unikumbuke,
unijilie, ukanilipie kisasi
ukanilipie kisasi kwa watu gani?
juu yao wanaoniudhi.
Juu yao wanao.
Niudhi.
Maana yake kisasi ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Twende uvumilivu.
Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashtumu.
Anasema usiniondolee kwenye uvumilivu wako. Haya yote yaliyonipata ni kwa mashtumu kwa ajili yako. Amen. Wale washutumu hapo wanaokulaumu wewe, vumilia. Sosi kubwa somo la leo ni kuvumilia. Yavumilie yote. Vumilia mengi. Mengine mnasemaje Kiswahili cha sasa hivi, unayapotezea. Si mnasema hivi, nimepotezea. Lakini kila jambo ukitaka, ngoja nikwambie, hapa hakuna asiye na kasoro. Hakuna asiye na. Kama una kasoro ya wivu, una kasoro ya kukasirika. Kama una kasoro ya kukasirika, una tamaa. Kama una tamaa, ni mvivu. Kama sio mvivu, unachukia. Haleluya.
Amen.
Kama uchukii, Bwana Yesu asaidie. Wale wana wa Israeli, sema amen.
Amina.
Wale wana wa Israeli walitwishwa mizigo sana. Walitwishwa. Farao aliwatumikisha kwa nguvu sana. Haleluya. Wanani mtoto?
Amina.
Aliwatumikisha kwa nguvu sana. Na katika kuwatumikisha kwa nguvu sana, hawa watu hawakujua wafanye nini. Matokeo yake tuangalie huku, nyewe mwache yeye anashughulika huko. Maana huyo ndio mwenye raha, yeye amemwahi, wakaribu wa kumwahi. Kwa hiyo tumwache, uangalie huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashtumu, lawama, laumu. Kuna watu wengine ni mafundi wa kutunga maneno. Si unaelewa? Wavumilie. Anaweza akakutungia jambo la uongo likawa la kweli, akalipanga katika mipangilio. Na kawaida ya watu, narudia tena, kawaida ya watu wa Mungu walio wengi huwa hawana uvumilivu wa kusubiri hata akipelekewa jambo analipuka. Subiri hata miaka miwili mitatu utamwona Mungu. Kwa sababu anayelipa visasi vya haya mambo mnayoonewa ni Mungu, sio wewe.
Amina. Amina.
Unaweza ukakurupuka ukaharibu. Ukisha anasema ole wake aharibuye atakapoharibiwa. Sio mnasoma habari wanaongea nabii Isaya. Wewe unakurupuka, mimi hawezi, ngoja nimfuate. Kuna wengine umesikia jambo unamfuata mpaka atalijua tu, hayo alishakwisha. Kidunia ukimfuata mtu nyumbani kwake kwenda kumpa maneno, akikushtaki na matatizo makubwa. Mvijue hivi, nasema watu waliookoka sijui wao wakoje. Usimfuate mtu nyumbani kwake ukaanza kumtukana, wala usimfanyie jambo lolote. Wewe vumilia, kwa sababu yuko anayelipa kisasi. Hakuna mwanadamu anayelipa kisasi. Yule sema kisasi kwa ajili ya nani? Bwana ndiye anayetulipia visasi. Wewe vumilia tu. Nimesema Yesu amekuvumilia mno. Hizo siri ulizonazo moyoni Yesu amevumilia. Una mambo mengi Yesu ameyavumilia, anayajua. Hapa tunaweza tusiyajue, lakini Yesu anayajua ulionayo moyoni. Ndio maana anakuvumilia. Injili inapohubiriwa kila siku hivi aone kama utatubu sehemu ambayo wewe hujatengeneza. Sema amen.
Amina.
Anatuvumilia tu.
Anatupa chakula, anatupa jua, anatupa hewa tunavuta, lakini akikuangalia yale mambo yakiwekwa wazi, unayowaza, unayofikiria, unayoyatenda, mpaka hata shetani anashangaa. Lakini utayajuaje? Yesu ni mvumilivu. Mungu wetu ni mvumilivu. Anatuvumilia sisi kila itwapo leo. Hata mimi ananivumilia, kwani mimi ni Mungu? Lakini kwa sababu ya kazi aliyonipa ananivumilia katika mambo yote. Na bahati mbaya unaweza ukayasema gizani kwa ila, lakini Mungu akayatunza. Asemi. Amen.
Amen.
Na kuna mambo mengine uletei kwa ndoto, yapo unayafanya. Mtu mmoja, wewe niseme pole pole, alichukua mimba. Alipochukua mimba akaona sasa hiki ni kitu gani? Akaamua, mnisikilize, nimekuja kanisani.
Amen.
Mimi huwezi kuniondoa kwenye msimamo wa kimungu. Mimi hata ufanyeje huwezi. Amen. Huwezi. Sikiliza neno la Mungu uende vizuri. Saa nyingine sauti yangu ni kali, unaiogopa au unaona ni ya ushenzi, acha. Si ndio?
Amen.
Wewe kwani unafikiri mahubiri wote wanayapenda? Kuna wengine wanachukia, hapa angefanya hivi. Hapa ni hivi, nenda ukawe mchungaji uje uone. Nenda ukawe mchungaji uje uone. Uchungaji sio kama urahisi wa kulindwa na bodyguard huku ni. Watu wanakusema huko peke yako, huko wanasema peke yao, wamekaa kwenye vikundi watasema, lakini wewe unafanya nini? Unaenda. Wafikiri mama mwile uchungaji ni mgumu. Kwa sababu hata mume wako atalaumu mtu. Tusigeuke, tuwe wavumilivu. Jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Warumi 2 mstari wa 4. Warumi 2 mstari wa 4.
Tasoma au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili. Tarudia. Au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Ishia. Uvumilivu ule wa Mungu unakuvuta ili upate kufanya nini?
Tubu.
Kutubu. Ni hivi, wewe unaweza ukaona huyo mzee wa kanisa huyo shemasi, huyo mchungaji, siku umekata upepo ndio uko kwenye hukumu. Kila siku narudia, nawaambia hivi, sisi tuwe wavumilivu tu. Unamwona Lazaro alivumilia, anakula makombo anavumilia, unafanya hivi anavumilia, lakini mliona aliko kwenda, alikwenda kukaa kifuani mwa nani? Hayo makombo tena akwenda nayo tena, mashutumu yake akwenda nayo, anatutesa nini? Unamkumbuka hata yule mama mjane. Yule mama mjane alikuwa anamdai yule kadhi tajiri, anamwendea kila mara, lakini pamoja na kwamba Mungu alikutana na tajiri akamwambia mpe deni lake, unasikia maneno anayosema kwamba ingawa simchi Mungu wala sijali watu, huyu mjane anayenijia ijia kila wakati ananiudhi. Sasa anadaiwa deni, lakini bado anasema neno la nini, upuuzi, kwamba ananiudhi. Wakati anakudai anakuudhi nini? Wakati anadai haki yake, nimpe haki yake upesi. Akafikiri ataendelea kuwepo duniani muda kidogo tu, simuliona yule tajiri akafa. Alifanyaje? Tunasoma nyote. Alifanyaje tajiri alipokufa? Alizikwa. Baada ya kuzikwa, akainua macho yake kwa kule alikokuwa, akamuona Lazaro yuko kifuani mwa nani? Mwa Ibrahim. Akaona huku yeye anateswa vibaya sana. Duniani alifaidi mambo mengi sana. Alikula vizuri, akavaa vizuri, akajenga mambo mengi, lakini ameondolewa katika ulimwengu ule alikuwa anategemea kwamba una faida. Kumbe hauna nini? Hauna faida. Unaona alipokwenda? Mnasemaje Wasukuma? Anadaya, aledaya. Jamani, mtume nani? Lazaro aburudishe ncha kidole, aburudishe ulimi.
Wangu, kwa sababu nafanya nini huku? Nateseka na moto. Ibrahimu anamwambia jamani, wewe ulikuwa duniani umekula vizuri, ukafanya mambo mazuri sana. Huyu alikuwa mvumilivu sana, aliteseka sana, akala makombo, lakini sasa kwa muda uliofika wa wote kuja huku, huyu yuko kifuani anafarijiwa na wewe unaumizwa. Bado anasema hapana, nimewacha watoto wangu kule, nimeacha mke wangu au mume wangu yuko kule. Ninachoomba mke wangu huyo wachukue hawa watu walioko huku, aende mtu mmoja akawaambie. Akamwambia hiyo sio kazi yako wewe. Wako wahubiri wakina Ruta kule, wako wakina Musa, wako wakina Yeremia, wako wakina Bagore, wako wakina Focus, sijui si ndio? Wasipowasikia hao, hilo ungekuwa unalishika sana mtu wa Mungu. Msipowasikia watumishi wa Mungu, hata Mungu aje hapa hamtamsikia. Sikilizeni watumishi wa Mungu wanayofundisha, wavumilie tu, akufundishe ufundishike. Haleluya.
Amen.
Alikubalika tajiri kwa ombi lake. Uvumilivu, vumilia yote, uyavumilie mateso. Kuna mwingine mwanafunzi walifanya mitihani sio ya fomu ngapi, wanaenda kwenye mabao yale zamani, sio walikuwa wanachapika pale, wanabandika, kaenda kuangalia, akajikuta yule mwanafunzi alikuwa anasoma naye darasa hili na alikuwa anamzidi mbali sana, akamkuta jina lake yule aliyekuwa anamdharau lipo, yeye hamna. Akaanza kulia hapa, na fulani, mimi fulani nilikuwa namchapa kabisa, anisogelei, imekuwaje mimi huyu? Hapana, mimi nakata rufaa. Unakata rufaa, mtihani umetoka, unamkatia nani? Rufaa yetu ni wakati huu.
Amen.
Utendi mema, kata rufaa, utubu.
Amen.
Rufaa ni kutubu, sio rufaa Mungu mimi sikubaliani na mchango wa madirisha. Hiyo sio rufaa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi sikubaliani na mchango wa aina fulani. Rufaa yako unaikata kwa Mungu. Mungu nisamehe, nilitenda pasipo kujua, naomba univumilie. Najua wewe una haki utoapo adhabu. Mungu atakusikia. Shida tumwendei Mungu na kumweleza maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwendee Mungu mweleze maneno haya kwa upole na unyenyekevu. Mwambie jirani yako, ndugu yako, jamani, naomba tuungane pamoja leo. Saa nyingine unakwenda kwa jirani yako kumtembelea, labda wamepika chakula cha usiku mkala, ukimaliza usiondoke, kwa eleni mkae salama. Sema ningependa niombe hapa, tuombe pamoja. Hawatakataa. Ukiomba lazima akumbuke.
Amen.
Usiombe kwamba baba unifikishe nyumbani salama, hayo utaomba mwishoni. Bariki mji huu, nimekula nimeshiba, chakula ambacho sijawahi kukipata ndani ya miezi mitatu. Ipo siku nyingine atakukaribisha. Njoo uombee mtoto wangu, njoo uombee familia yangu, nasafiri, niwekeni mikono mwa Bwana. Utaona na yeye atajivuna kule, jamani, yeye yule mama tulikuwa naye chakula hapa, alipomaliza nikaona ananiombea. Unaweza kuwa unaomba yale, kumbe wanayo katika mji wao. Bwana amekupeleka pale, si kupiga porojo. Si mnanielewa?
Amen.
Unaanza mambo ya mengine, yule mama yule, na mimi yani Mungu atusaidie sana. Hayo hayakupeleka. Maliza kupika msosi, waombee baraka, hata kama wana matatizo unaondoka. Basi biashara inaishia hapo. Kama wewe ni mwanamke ukakuta kuna mwanaume, usiingie ndani. Kaa nje. Kwani anakuambia watu lazima mkae ndani? Kwani kumbi kwenye makumbi saa nyingi si unakaaga nje? Wewe umekuta wewe ni mwanaume, emaye umekwenda kwa mtu kuomba mwanaume, ukakuta kwa mwanamke, ingia ndani tu, sio na wasiwasi, usiingie.
Ingie.
Hata kama ni mpendwa, kaa nje tu. Mimi si mnaniona napokuja kwenu. Siingie ndani, nakaa nje, vitu mnaniwekea nje hapa. Ila kama kuna mwanaume utaniona naingia ndani tunaomba. Niko kwani kiombea nje kuna shida?
Amina.
Mungu anasikia maombi, asikii umekaaje, umeombea wapi? Maana yeye yuko juu ya umbali.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuvumilie. Nyingine twende, kuna maandiko mengi sana hapa, tutaona tutakapoishia. Warumi 9:22.
Soma. Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu.
Amen. So, Mungu kwetu alichukuliana na vyombo vile vya na ghadhabu. Nimesema Mungu anatuvumilia sana. Haleluya. Mungu anatuvumilia sana. Tena anatupenda sana kuliko kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie. Si kwa mawazo yako, si kwa akili yako, vile vitu unavyofanya ni Mungu yupo. Anakusimamia, iwe biashara, iwe nguvu ya namna gani. Mungu asiposimama wewe huwezi kupasua. Sasa inafika sehemu ya saa kwamba Mungu yupo. Kazini Mungu yupo, jikoni Mungu yupo, kanisani Mungu yupo, unapoingia sehemu yoyote ya biashara yako Mungu yupo, anaangalia wewe unakaaje. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana ujiepushe na roho mbaya, roho za fitina, roho za majungu, roho za kutokuridhika. Unajua unaweza ukafanya mambo mengi ukaja ukaangukia mlangoni. Bwana Yesu atusaidie. Yuda ametembea na Yesu miaka yote. Unakumbuka? Ametembea na Yesu miaka mingi akiwa na mfuko, mkoba wa fedha. Yesu akitaka nipe mia ngapi? Yesu anataka nipe mia ngapi? Leo nunua chakula watu hao wale, wapitishe wale. Haya, toa hela hiyo nilipie mimi nini? Kodi. Watu hawajui sana. Bwana Yesu atusaidie. Ipo siku nitafundisha hapa. Yesu anamwambia Yuda, leta pesa nilipe kodi yangu na au msomi yangu na nini na wewe. Yuda akutoa. Hakutoa. Haya, dakika ya mwisho Yesu anafanya maombi Getsemane kule, anazunguka anawaambia wanafunzi wake, anaona jinsi gani awaepushe na wengine ambao atakapokuwa amekufa watafuatwa sana kushambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anatoka kwenye, anawaita wanafunzi bustani ya Getsemane, anawaambia lazima tukeshe hapa tukiomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakubali kwa mdomo, lakini kwa matendo hawakufanya. Yesu amekwenda kule, amekwenda faragha kuomba, anarudi anakuta wamelala. Anasema amkeni muombe. Wakaamka kama kumuonyesha kwamba wanataka kuomba. Yesu akatoka kaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua tendo gani baada ya kurudi mara ya pili alilowaambia? Yesu alisema hivi. Sio mnasikiliza? Mbona hamkuweza kuomba? Laleni sasa. Aliwaambia hivyo, laleni sasa. Vipi wewe Margaret, ungekuwa ni wewe? Mchungaji akakwambia lala sasa, sio hutaki kuomba. Amenitukana huyo, ameniuzi. Yesu akamwambia laleni. Anamaliza, fuatilia. Mbona unasoma maandiko unafuatilia? Wakati Yesu kule watu wanafanya mambo yao, wanataka wampeleke kwa Kayafa kule. Wale watu waliomsaliti Yesu wanamuuliza Yuda, ashachukua vipande 30 vya fedha. Wanamuuliza wale wasaliti, lakini sisi Yesu hatumjui kwa sura. Haleluya.
Amen.
Mbona mnafuatia mafundisho yake? Kwani wale waliomsaliti Yesu walimjua kwa sura? Yuda akasema, wakamwambia hivi, wewe Petro, Yohana na wakina Bartolomeo na kina Nathanaeli mnafanana wote, hatuwezi kujua Yesu ni nani. Yuda kwa sababu alishaingiwa na roho mbaya ya kutaka Yesu auawe, alisemaje? Yule nitakayembusu mkamate huyo. Haleluya.
Amen.
Maana kama wangekuja wangemuona Yesu anafanana na Yuda. Kwa ndevu na usemi wao walikuwa wanafanana na kina Yohana. Sasa akasema sisi hatumjui kwamba Yesu ni namna gani, ingawa tulikuwa tunamuona, maana mnafanana. Kwani hamjaona mapacha wanafanana mpaka unashindwa kumuelewa huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mjini, kuna baba mmoja na kaduka karibu na Musa. Akaniambiaje? Nyie wachungaji nyie bwana, wenyewe mlituambia Kuru alifariki Esau. Mbona jana nimemuona hapa? Nikamwambia wewe acha uui. Nimemuona hapa.
Ambaye ni mdogo wake? Hamna, ni mwenyewe, labda tu, kwa sababu anafanana kwa sura, kwa kutembea, kwa kuongea, watu watafautishi. Unaweza ukatofautisha mapacha kama unakaa nao ukawakariri. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa na Yuda, wale watu waliokuja walijua Yuda, wakimwangalia Yesu ndio Yuda, unamwona wanafanana, wakimwangalia Petro kama wanafanana. Akawapa picha nzuri na akawaelekeza, jamani, mtakapokuwa mmekuja kuja kumkamata Yesu, simameni, mimi nitawaonyesha, nitakwenda kumbusu huyo yote atakayembusu, kamate huyo, huyo ndio Yesu. Sasa na sisi tunataka tufanane na Yesu kwa sura ya ndani, kwa matendo yetu, kwa uvumilivu wetu, kwa huruma yetu, tufanane na huyo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Basi swali mkamata. Baada ya kumkamata, salilia, hawamfuatilii. Yuda alilia, akakimbia mbio. Lakini kabla Yuda, kama tunavyosema, kabla Yesu hajarudi, tunawafundisha maneno ya Mungu myajue, ili usije ukalaumu. Kabla Yuda hajamsaliti Yesu, Yesu alishajua kwamba Yuda anamsaliti nani? Yesu. Akamwambia, jamani, katikati yenu nyinyi wanafunzi wangu mmoja atanisaliti. Yesu hajakamatwa, Yesu hajachomwa mikuki, anasema katikati yenu mmoja atanisaliti. Hivi Yuda alijitokeza, ingawa alikuwa tayari amezoea. Alijitokeza? Hakujitokeza. Bado Yesu anamhurumia yule, kama tunavyohurumiwa leo kwa aina za mafundisho mbalimbali, mara wa baba, mara wa mama, mara wa nani, mara Sunday school, kwa mafundisho mbalimbali. Akasema huyu kwa sababu namhurumia, amekutanika na wanafunzi wake, huko amekataa kujitokeza. Yuda alisema nitakaye chukua nini tonge na kumpa, huyo ndiye anayemsaliti. Yuda anazo hela, anajua kwamba mimi hela nimeichukua na mimi ndiye msaliti, lakini mpaka apewe tonge. Wewe mpaka usubiri upigwe ndio useme Mungu yupo, Mungu nisaidie. Mungu kwenye mambo hayo alishakuvumilia, ameshakuonya, ameshakuelekeza, ameshakufundisha. Unatakiwa ubadilike, useme ni mimi hapa. Yuda angesema ni mimi hapa, wala asingejinyonga.
Amen.
Matokeo yake anafanyaje Yuda? Anakimbia kwenda kufanya nini? Kajinyonga kwa ujinga wake. Kwani angesema ni mimi hapa, Yesu angemfanyaje? Amemvumilia toka huko. Kwani Yesu alikuwa hajui kwamba ni wewe? Lakini alikuwa anampa mifano hiyo aone kama kuna toba ndani yake, kama tunavyotoa mifano ili tujue wewe ukoje na Mungu wako. Tunapoita watu kuwaombea hapa, hatuiti kwa umaarufu. Itoba itoke huko kwamba naenda kwa jambo hili mimi bado linanitesa. Vumilia mabaya yote. Bwana Yesu atusaidie. Haya, twende kitabu hiki cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 6. 6 6.
Tasoma. Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki.
So, katika wema, katika uvumilivu, katika upole, katika upendo. Umelisikia? Silipo neno uvumilivu. Uwe na upendo lazima uvumilivu uwepo. Uwe na hasira za namna gani sijui nini, uvumilivu uwepo. Unavumilia. Bwana Yesu atusaidie. Unavumilia. Nimesikia sijui ni leo vijana wanasema wanaandikisha watu wenye magonjwa aina zote waende Bugando. Nani anasikia? Wanatangaza kila leo. Ujiandikishe sijui Bugando pale, yani watatibu bure. Kuna watu wanatoka nje. Magonjwa ya aina zote, pressure, nini, ya makisukari, manini, wako hapo. Watakuja. Mwisho tarehe 18 wanakuja mwisho 18 pale. Wanakuja wote. Yaani ni bure. Na kwa sababu ni bure, hata wenye hela watajiandikisha. Mimi nakwambia. Kwa sababu kwa nini wajiandikishe? Watu wanaokuja ni tofauti na wale waliowazoea Bugando. Ngoja mimi nikwambie, zamani walikujaga wazungu wakawa na Waafrika pale kwenye hospitali moja hivi ya Ndolage. Nilipokwenda akasema tuko napima wagonjwa Mimi naona watu wanaingia, mimi nikasubiri niingie kwa mzungu. Watu wengi walikuwa wamejipanga foleni kwa nini? Kwa yule mzungu. Maana hao wamewazoea. Si unanielewa? Lakini sio kwamba mzungu anatibu. Kinachotibu sio uzungu, ni utaalamu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kinachokufanya wewe mtakatifu sio kwamba umeokoka muda mrefu, ni ule utakatifu ulionao. Hata kama umeokoka leo utakatifu ukajaa, sio ule wa muda mrefu. Bwana atusaidie.
Amina.
Nimekupa mfano hayo unaoangalia wewe kwa macho na kwa masikio na kusikia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Waefeso 4:1 mpaka 2. Waefeso 4:1 mpaka 2. Mimi naenda na maandiko leo. Tukimaliza tumuombe Mungu, twende kwa amani. Waefeso 4:1 mpaka 2.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika, maana yake Paulo alikuwa amefungwa katika Bwana, sio gerezani. Twende.
mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa,
Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlio. Kila mmoja hapa ana wito mwingine tofauti na mwenzake. Sio mnaijua hiyo? Wito wa mama Zawadi, wito wa nani hapo mama Kulwa, wito wa Margaret, wito wako mama hapa, wito wa wako hapo ni tofauti na mwingine. Mwenende kama kila mmoja alivyoitwa. Aha.
kwa unyenyekevu wote na upole,
Unyenyekevu na upole, kwa uvumilivu,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
mkichukuliana katika, ukishavumilia lazima mtachukuliana tu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa kila mmoja ana wito wake. Wangapi wanaelewa wito wako? Wito wako unauelewa wangapi? Tuje tufundishe habari ya wito eti. Wito ni nini? Sio kwamba nimeitwa kuwa mchungaji. Kuna mtu ameitwa kuwa mchungaji, mwingine ameitwa ni mtoaji, mwingine ameitwa ni muombaji, si ndio? Mwingine ameitwa yeye ni wa kukirimu. Sio kukirimu uso, Neno kukirimu katika Biblia ni kama vile faraja kwa kirimu watu, jamani, Mungu akusaidie, Mungu akubariki, jipe moyo mama. Baada ya kumtia moyo mtu umemtembelea, unaanza kumpakia maneno ya kiibilisi. Haleluya.
Amen.
Mtie moyo mama, sikuoni kanisani siku nyingi. Jipe moyo, tuko safarini. Na wewe umezidi bwana, ibadani uji. Mwisho tulishakusahau. Hayo sio ya kwako. Yuko mwenye kuyaongea.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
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 Amina.
Yuko mwenye kuyaongea maneno hayo, sio wewe. Wengine hajui kutia moyo. Fika pale unamlalua, anaonekana. Ngoja nikwambie, mtu anaweza akatenda dhambi kanisani. Si ndio?
Amina.
Nisikilize mfano, akatenda dhambi kanisani. Ukamuona wewe na mchungaji akajua, mbona mchungaji anamchelewesha huyu? Nani kakwambia? Vumilia.
Amina.
Hatukurupuki. Mawazo yako sio ya wito wako. Mchungaji, mbona yaani siku hizi watu wanalea dhambi? Nani alikwambia wewe? Nani analea dhambi? Hayupo mwenye kulea dhambi. Yuko kwenye kukirimu, kwenye kuvumilia kwa mafundisho. Sio kila mmoja ambaye ameonekana amekosa unamkurupukia tu. Nimekwambia kuwa mchungaji je uone. Siku mbili tu nasema mimi nimerudisha kitabu. Sitaki kabisa. Hawa watu hawa nyinyi hawa watu mnatoka majumbani. Sio kwamba mimi nina elimu ya kuwashinda nyinyi, nina elimu tofauti na nyinyi mliopewa. Mimi nimewekewa mafuta kwa sababu ya kuwahifadhi kwa ajili ya neno la Mungu. Mnawezekana mkawa na elimu kuliko mimi, mkawa na pesa kuliko mimi, mkawa na mambo mengi, lakini Mungu amekuketisha hapa ili yule asiye na elimu akufundishe wewe mwenye elimu.
Amen.
Hayo myajue hayo. Yajue. Mungu yuko hivyo. Unakumbuka kwa Daudi, wakaleta wengine wanaowafahamu wana makeke nini kila kitu, akamwambia yani ni huyo ni hawa tu ndio nao, akasema kako kengine kajabu ajabu kanachunga ng'ombe huko, kalete hapo. Sasa wanapumua wale wakubwa, ni mimi akasema huyu tena mtie mafuta huyu Daudi. Ametoka kuchunga ng'ombe huko na vikondoa na tongo tongo huko. Ndivyo Mungu mjue yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko tofauti. Kwa hiyo uvumilivu unatakiwa, vumilia.
Na.
Hata ukimwona mwenzako tu yuko mvumilie tu. Maombi yako yatamfanya yule abadilike. Sisi tuna watu majumbani wapagani.
Ina.
Unaweza ukasema, yaani huyu anakaa kwa mzee wa kanisa yuko hivi. Hapana. Huyu anakaa kwa mtu aliyokoka yuko hivi. Nafikiri Jumapili niwaambia hivi, yuko Mungu. Ukiwaita majina watoto wako majina ambayo sio ya amani, watakuwa hivyo. Mimi hapa sinakaa na mambo tu haya. Hapa mimi sinakaa na manyoka tu. Hapa mimi sinakaa na mashetani. Hujazaa shetani kwa sababu shetani lazima azae shetani. Kama mtoto wako ni shetani na wewe ni shetani, sio ulimzaa wewe. Mdomo unatamka maneno mengine ambayo ni ya kifisadi. Hivi mama huyu unaweza kumwambia mtoto wako ni mbuzi hii nimezaa mbuzi. Sasa wewe uliolewa na mbuzi mpaka ukazaa mbuzi. Sio mbuzi, ni mtu ambaye ameingia katika ulimwengu wenye mchanganyiko umemharibu. Sasa mtu akiharibika afanyweje? Ziko taratibu za kimungu za kumrejesha mtu aliyetenda dhambi. Bora msiwachukie watoto wenu mnaokaa nao. Ni mwema ila ameharibiwa. Kuna wamama wanazaa watoto wenye mavichwa makubwa, unawaita manini wale? Si kichwa nini, sungura, si nini? Anamtupa. Unakuta mwingine amezaa katoto kazuri anatupa chooni, lakini huyu mwenye kichwa anaye tu. Itakuwepo kliniki ya mdomo sungura yupo. Itakuwepo kliniki ya watu wenye vichwa vikubwa wenye maji yupo. Huyu mwingine kazaa mtoto mzuri katupa. Ndio elewe Mungu yuko tofauti na sisi tunavyowaza.
Amen.
Neema ya Bwana ikikushukia nyamaza.
Amen.
Maana neema ya Kristo ikishuka, shuka na wewe.
Amina.
Kuwa mtaratibu, kuwa mnyenyekevu, unaondoa vitu vya ila, unaondoa vitu vya masengenyo, unaondoa vitu vya dharau. Haleluya.
Amen.
Utamuona Mungu anakuja kwenye familia yako. Lakini sasa hivi kwa nini hampati ndoto? Mungu akuonyeshi ndoto za kimungu, anakuonyesha ndoto mara umepigwa huko unapigwa, mara unaona watu wanakwea ukuta. Mara unajiona unakunywa si maji yaliyochafuka. Lakini Mungu kuonyesha kwamba hebu ona watumishi wa Mungu mlionao kanisani. Hebu waangalie wanaokwenda mbinguni walio na safari. Hawezi kuonyesha kwa sababu na wewe unajichanganya. Ila ukinyenyekea atakuonyesha kwamba angalia watu hao. Saa nyingine akuonyesha mtu mwingine akamulikiwa chumbani akapiga kelele, kumbe ni malaika. Nuru ya Bwana imemwangazia ndani ya chumba. Mniache! Sasa wakuache mwanga, ukuache nini? Ni watu hao. Ni mwanga, nuru inaonyesha hiyo. Mniache mimi, sitaki utani mimi. Nenda kwa mliozoea. Mwanga unakazana. Anaposema nenda kwa mliozoea ni mwanga linakazana. Niko linawaka hafifu linakazana. Hivi mimi na nini, mimi na nyinyi? Hamuoni wengine. Baadaye wakati wa kutulia akasikia sauti inamwambia hivi kwa unyenyekevu kabisa, sema jambo lolote ulilo nalo. Amsomi kwa Samueli. Amsomi. Anamwendea Eli. Hajaijua bado sauti ya Mungu. Mungu anakuonyesha mambo, anasema nakemea kwa jina la Yesu. Unamkemea malaika wa Bwana wewe? Unaweza? Malaika ameleta ujumbe. Usikilize ujumbe. Kuwa na furaha, wapende ndugu zako, wapende watu wote, vumilia yote, hata machafu yavumilie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kulikuwepo na mtu mmoja hapa hapa Igoma, alikuwa na mtoto, amezaa mtoto, yule mtoto ni mlemavu, yani wa ajabu ajabu sana. Alikuwa anamfungia wapi? Chumbani. Watu wakija anasema tupo tu tunaendelea. Sasa siku moja si walisahau kufunga mlango, nikatokeza li jamaa. Nini nini hiki? Huyu anakaa hapa tulimuokota okota. Anasema mtoto wake alimuokota. Mwambie alizaliwa katika nyumba hii. Na Bwana aliona apitie njia hii, sio ulimuokota okota. Ulemavu hauna cha kuzaliwa. Unaweza ukawa mlemavu ukiwa mkubwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo usije ukamwona kilema ukasema na walemavu kila saa wanazunguka kwetu omba omba. Hapana, kama una hela nyamaza. Bwana anaweza kageuza mateka. Tuwavumilie watu wote jamani.
Amina.
Yawe malevi, yawe mavuta bangi, tuyavumilie. Ipo siku Bwana atafanya kazi ambayo hukuitegemea wewe, kwa sababu wewe huna hukumu. Mwenye hukumu ni Mungu. Bwana atusaidie. Vumilia yote haya. Twende Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Anasema huyo ni nani? Ni nani huyo anaongea maneno? Paulo anamwagiza Timotheo. Twende. Wahukumu.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa,
Anawahukumu, yani walio hai watahukumiwa na waliokufa watahukumiwa.
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake. Fanya nini?
Alihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao.
Hapa lihubiri nini?
Neno
Nafanya nini leo?
unahubiri, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Haya, twende. Na usiokufaa. Inatakiwa mimi iwe mvua iwe jua, nisikie mambo mabaya au mashutumu mabaya. Wakati unaonifaa nihubiri, na wakati usionifaa nihubiri. Twende.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu
Karipia, kemea, kuonya kwa uvumilivu na nini?
wote na mafundisho.
Uvumilivu wote na mafundisho. Ndio kazi ya mhubiri hiyo, ndio kazi ya mtumishi hiyo, ndio kazi ya mwalimu hiyo, ndio kazi ya mwinjilisti hiyo, ndio kazi ya mchungaji hiyo, ndio kazi ya mtume hiyo. Akaripie, aonye, akemee. Sio Margaret nikuone eti Bwana akubariki sana na kukemea. Ukichukia mimi simo, utabaki wewe, kwa sababu andiko linasema kemea, karipia. Twende hii Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Karibu tunamaliza, tunaomba, tunaenda zetu.
Kwanza
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20.
tasoma watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani ubatizo unaowaokoa ninyi. Rudia. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji.
Basi hebu nikuulize swali kabla mimi hujaniuliza swali. Nitajie watu wanane walioingia ndani ya safina. Watu wanane walioingia ndani ya safina. Wa kwanza Nuhu, wa pili wa tatu, wa nne, waliingia watu wanane, si utaje baba, mama, mtoto wa kwanza, wa pili na watatu na wanne, halafu wakaingia watu gani? Wenga, yaani wake wa watoto wanane. Waliingia wanane. Si muende huko kwenye Mwanzo, kwenye sura ya 8 utayaona huko, kwenye sura ya 9 utayaona huko, sura ya 7 utayaona huko. Wakati anaingia sasa, wewe Nuhu ingia ndani ya safina pamoja na jamaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu walishindwa kuvumilia wakati wa Nuhu. Tumesoma hivyo. Kama watu wanavyoshindwa kuvumilia wakati wa kurudi Yesu. Watu watakapokata tamaa ya kuokoka, watu wakaanza mambo yao wakaachana na Injili, unamuona Yesu mlangoni. Sasa ametuambia juzi, kwa mtini jifunzeni, tawi lake likichipuka na kuchanua, tambueni yuko karibu milangoni. Kadhalika nanyi myaonapo haya, tambueni kwamba Yesu yuko karibu mlangoni. Usipotee, vumilia. Watu walishindwa kuvumilia kwa Nuhu, wanagusa kidogo kutengeneza safina, nitakuja kesho, anaaga kesho nitakuwa na safari, ndio jumla. Nuhu anaambia jamani, wakina mama kazaneni, wakina baba kazaneni, hawasikii mpaka Nuhu anaingia ndani ya safina. Hivi walibaki. Safina yetu ni Yesu.
Hatutaingia ndani ya safina isipokuwa tutakuja kunyakuliwa. Tutakaponyakuliwa, wale ambao watakuwa wamebaki wako salama, wamevumilia mpaka mwisho. Basi ukisoma Mathayo pale, nani anapajua? Nimefanya hivi kwa makusudi. Mathayo 24, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Soma hapo. Hampajui? Mathayo 24. Sio mnapajua? Mstari wa ngapi? Mpaka niwaambie. Hebu angalia mstari wa 9 na wa 10. Somea hapo.
Tasoma. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Na kudanganya. Sasa endelea tu. Nakwambia mstari 11,
Na kwa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
13.
Lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Tena
Habari njema ya ufalme hayo achana nayo, itahubiriwa ulimwengu wote ili wewe. Umesikia? Atakayevumilia mpaka ndiye atakayeenda mbinguni. Utaniuliza hatujaokoka? Maana Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumalize na kipindi hiki, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Anasemaje?
Tasoma, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Kaja uvumilivu wetu. Uvumilivu wetu ndio utatufanya tumuone Mungu, ndio utatufanya tuone upendo. Biblia inasema mtu asiye na upendo si kitu. Ijapokuwa nitoe mwili wangu, ijapokuwa nifanye mambo yote, huduma, karama na nini, kama sio upendo, mimi ni shaba iliayo. Upendo. Upendo, si umeona pale amesema upendo uvumilia yote. Hamjasoma hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na ngapi? Ngoja niangalie kwenye simu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu angalie Wakorintho sura ya 14 nafikiri. Kitu kama hicho. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Soma hapo, nitakwambia uache. Japosema kwa
Korinto wa kwanza.
sura ya 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haina faida, haifaidi kitu. Upendo unasikia.